Kornelio Kamete. Nina changamoto nilionayo hapa kuhusu kampuni ya mikopo yangu. Walikuwa wananidai hela kidogo, wakaja pale kwangu kuja kunibambua. Walipokuja pale kwangu sikuwepo. Vitu hela ambao wanadai ni 215,000. Hela ambao walikuwa wanadai hivyo, nashangaa vitu walivyochukua ni vingi. Walinichukulia kitanda na godoro lake, wakanichukulia viti na foronya zote, wakanichukulia na pikipiki kwa hela hiyo hiyo. Nashangaa kwamba sasa mimi baadaye kuja baadaye nyumbani nikamkuta mama, nikamweleza mbona imekuwa hivi, ambayo nienda amekopa. Kaambia vipi? Hakunijibu, nimemwacha analia. Nikasema sasa nitafanyaje? Nikamuuliza mwenyekiti alikuwepo? Hakuwepo. Balozi alikuwepo? Hakuwepo. Na mtendaji alikuwepo? Hakuwepo. Kwa hiyo ile idara zote hakuwepo. Kwa hiyo ina maana ni mtu wamekuja kama wezi. Kwa hiyo ndio kero yangu ndio hiyo.
Afisa maendeleo ya jamii, ukishapata takwimu hizo umfuatilie huyo jamaa kama yupo na kweli amechukua hivyo vifaa. Kaangalieni mizania na makubaliano yao ya maandishi, sio mdomo tu. Kama wamekubaliana hivyo, atachukua vifaa hivyo na vitarudi vipi? Wengine wamekaa tu kudhulumu tu, wamebakiwa hivyo kudhulumu tu, basi tukimwacha huyo anaondoka na vifaa vya mwenzie, wakati gharama ni shilingi 250,000 tu, 215,000. Yaani ni fedha ndogo sana, huwezi kuchukua pikipiki, kitanda na vitu vingine, haiwezekani. Namba yake ya simu tunaweza tukaipata? Hai, mpatie huyo mama ampigie tukiwa kwenye kikao hiki hiki, kama anaweza kujisalimisha ajisalimishe hapa hapa kwenye kikao hiki, atueleze na yeye. Ni bora aje tu haraka atueleze, bana, kwa kweli DC, makubaliano yetu ni haya na haya, hiyo tutamuelewa. Lakini nitumie fursa hii kueleza vizuri tena kwa jamii. Jamani, kuna wakopeshaji wengi sana, kuna wakopeshaji wengi sana, lakini serikali ikaona matatizo ya jamii ni mengi katika mikopo na wananchi wanadhulumiwa wakiingia kwenye hiyo utaratibu wa kukopa kwa kampuni binafsi ambazo zingine hata hazijasajiliwa, wanaita mikopo umiza au kausha damu, vitu ambavyo mimi ningependa wananchi wangu msiende huko. Fursa mnayo kubwa sana, ila tu uelewa wa kuona au kwenda kwenye mikutano kama hii na mingine hamfiki. Fursa hizo mtazisikiaje? Niliyekaa naye kushoto kwangu kwa halmashauri ndio mkopeshaji namba moja, huyu hapa, na ana fedha za kukopesha. Kwa mwaka huu peke yake tu amebakiwa na shilingi bilioni 5 ambazo hajazikopesha, anatafuta wakopaji hawapo. Lakini pia na benki yangu ya NMB, benki ya CRDB, kote huko wanakopesha wajasiriamali. Na benki yangu hii ya NMB sikuja nao leo hapa, hawakujua kama nitazungumzia topiki hii, lakini wana mikopo ya mtu mmoja mmoja, ili mradi tu wewe uko sehemu ambayo inajulikana. Kama mama huyu ana mtoto wake yuko pale, lakini je, nyumba anayoishi ni ya kwake au bado kapanga au kakaa kwa mtu au kwa mtoto wake? Basi atashauriwa afanye meza kama hii, aweke bidhaa zake, anauza miogo, anaweka nini. Wakimtambua kama ni mama wa pale, wanampatia mikopo, maisha yanaenda. Kuna taasisi nyingine za kiserikali. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweka aina mbili za mikopo ambayo anaisimamia yeye mwenyewe, na huu wa halmashauri ni watatu.
Ametuelekeza tunausimamia sisi wenyewe. Wewe kwa nini unaenda kukopa huko kwenye kausha damu? Sasa wameshakukausha, pikipiki huna, kitanda huna, shuka huna, bakuli huna, viatu huna, unatembea pekua. Wamekukausha kabisa, imebaki roho tu, na roho, moyo hauendi bila damu, na damu ishakauka. Utafanyaje? Jamani, mimi nawaambia wananchi, kwa nini mnaenda huko? Yaani naona mpaka nasikia uchungu, kwa nini mnaenda huko? Haya, kesho nataka safari, kesho ni sikukuu, kuanzia Jumatatu watu waende kwenye kata zao kuuliza, wapate maelezo mazuri ya haya niliyosema. Usijibiwe kwamba hilo haliwezekani. Ya haya niliyosema ya mikopo, mtu mmoja mmoja, vikundi, nini, muende kwenye kata zenu, na kata hizo zipo, madiwani wenu wapo hapa, wamefika, na madiwani wenu wenyewe hawa ndio waliosimamia hii mikopo na kuidhinisha fedha zitoke. Kwa nini hamwendi kuchukua? Haya, tunafuatilia hilo. Kabla ya kikao hapa tupate jibu, huyo mkurugenzi wa hiyo kampuni iliyotajwa yupo hayupo, na yeye ajisalimishe mapema aje atoe ufafanuzi. Mheshimiwa diwani wako Mbise, ndio diwani wako eh? Amesema atakulipia. Diwani, njoo tamke mwenyewe hapa nisikutamkie. Lakini vifaa vyote huyo wa kampuni tunamhitaji hapa, ambaye anatukausha damu. Tunamhitaji tumuone, ili ni jini gani hili linatukausha damu. Nataka kujua.
Mheshimiwa DC, ni mimi wa kata ya Olele. Nimesema wakija hata sasa hivi nitamlipia.
Olele Waje sasa hivi. Diwani, mshangilieni sana mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani, hongera, Mungu akubariki sana sana sana. Huyo mheshimiwa diwani. Sawa eh? Haya kakangu, kaa hapo, tupatie namba ya simu, mpigie huyo aje sasa hivi kabla sijaondoka kwenye kikao hiki. Huwa tumekuja kumaliza matatizo. Amempigia mama, amempigia?
Wamepokea simu ila sio muhusika kwa sababu ni kampuni. Aliyepokea ni mfanyakazi, amesema kwa muda huu yuko nyumbani na iliyofanya hivyo ni kampuni.
Nyumbani wake kwake wapi?
Sasa hawezi kusema.
Mawinguni. Mpigie, mwambie aje hapa. Apande boda aje hapa.
Nimemueleza na akakata simu.
Bwana, OCD. OCD, hebu tuma vijana hapo wamtafute huyo kwa simu. Amwambie anaitwa. Tunamaliza hapa hapa. Hatutaki viporo vya kulalalala, tutasahau. Haya, tuendelee na mwingine.